Watu wangu bana, tutafuteni pesa, umaskini mbaya. Umaskini uweze ukawa na point ya maana sasa kuongea na mtu bado asikusikilize. Ama kama kuna kitu kinitokea wajaribu kujitetea lakini mtu akusikilize. Mambo gani haya? Pesa ndo kusema bana, pesa ndo kila kitu. Imagine leo hapo feri hapo hivyo ninashuka zangu kwenye feri, kuna zile bodaboda za chama zile pandishwa watu wawili, watu watatu. Sasa jamaa akaniambia, tufike zetu hivyo jamaa mara moja 30 20. Nikamwambia poa bana, mimi pandishe. Kupanda kupanda jishangazi hapo la kisijui la kibaluya sijui la nini. Bonge moja la mwana mama. Shangazi akapanda. Mimi unajua niko mbele, alafu shangazi uko nyuma, lakini bodaboda ananiambia nini? Wewe keti nyuma, shangazi aketi katikati ndo pikipiki balance. Yule shangazi bana akawekwa pale mbele yangu, mimi kamshikililia pikipiki brrr, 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 brrr. Chochoro cha kwanza, chochoro cha pili, fanya hivi. Mjomba wangu huyu, mjomba wangu anione. Pikipiki kasimamishwa. Kazi yako nkuja huku mjini kutafuta mashangazi. Jishangazi gani hili sijui azunguka. Naambia usi mshangazi wangu. Sisi bodaboda anatupandisha hapa. Tubwaga kila mtu enda kivyake. Mambo yako nkuja huku kutafuta mshangazi, utaki kwenda kijijini ukalime. Sasa itabidi nini? Urege zako kijijini, alafu mshangazi wako pia. Nitapiga simu ueleze familia. Mimi kwa mshangazi wa Kibaluya, mimi sijui wa Kijaluo mimi. Mimi nakutana na mshangazi mimi. Niuma sana jamaa, tafuteni pesa. Ningekuwa na pesa zangu hapo ningekuwa napanda kama pikipiki yangu vizuri, ama ningekuwa napanda nini, sijui ni Uber. Akasirika.
Hey!